Kwa kuanza, tunaanza na habari za kitaifa. Vifo vya wanawake na watoto katika mikoa ya Mwanza na Rukwa vimepungua kwa asilimia 49 ikiwa ni matokeo ya utekelezaji wa mradi wa Mzazi na Mwana unaohamasisha wanaume kuongeza ushiriki katika suala la uzazi. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, wanawake 29 kati ya 1000 walikuwa wanafariki kutokana na tatizo la uzazi, na kwa sasa vifo hivyo vimepungua kwa asilimia 15. Mwanahabari wetu Mariam Adam ametuhabarisha zaidi.
Kwa muda wa miaka 4, wilaya tano zimekuwa zikishiriki katika mradi wa Wazazi na Mwana, lengo likiwa ni kupunguza vifo vya wanawake na watoto. Ongezeko la ushiriki wa wanaume katika suala la uzazi ni moja kati ya mbinu zilizochangia kwa kiasi kikubwa kupunguza vifo hivyo.
Kuna mabadiliko kwa kiasi kikubwa, na hii hasa imesababishwa kutokana na uelimishaji juu ya umuhimu wa kushiriki, pia suala la kuhamasisha masuala ya jinsia, kuepukana na mila zile na desturi ambazo ni gandamizi kwa wanawake, suala la umiliki na ufikiaji wa rasilimali kwa wanawake na kadhalika.
Mradi wa Wazazi na Mwana ambao ulianzishwa mwaka 2011 ukiwa chini ya udhamini wa Plan International Organization umefikia kikomo Machi mwaka huu, ambapo kwa sasa serikali imechukua jukumu la kusimamia shughuli zote za utekelezaji wa mradi huo.
Katika vituo vya afya tumeweza kufanya mambo mbalimbali: kutoa elimu kwa wahudumu wa afya, kutoa vifaa vya afya ambavyo vitaweza kusaidia huduma ya mama na mtoto.
Tulivyofanya nao kazi, vifo vimepungua mpaka viko saizi vinaelea kwenye 24 mpaka 23.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la Plan International mwaka 2014 hadi 2015 juu ya ushiriki wa wanaume katika masuala ya afya ya mama na mtoto unabainisha kuboreka kwa mahusiano ya uzazi wa mpango na kupungua kwa vitendo vya ukatili kwa wanawake. Mariam Adams, Star TV.